Na niseme ukweli, totally sijaongea naye, sema kuna jambo naona kama litatokea.
Eh?
Sijaongea naye, lakini nimeongea na mtu wake wa karibu kidogo.
Mtu wake wa karibu amesemaje?
Kuna jambo litatokea.
Ambayo inahusiana na Feisal Salum.
Litatokea, kuna jambo kabla dirisha kufungwa, nafikiria kuna jambo litatokea.
Dirisha hili.
Dirisha hili la dirisha kubwa.
Anatajwa kwenda kwenye klabu ya Young Africans.
Kwa hiyo sina uhakika, lakini tuseme huko huko tu.
Ni huko huko Yanga.
Nafikiria bwana kuna jambo litatokea na asilimia kubwa naona huko ambapo umekutaja hivi punde.
Yaani huyo mtu wake karibu, mazungumzo ambayo amekuwa mkiyazungumza amesemaje?
Ameniambia tu kwamba mmeongea naye kijana, nafikiria kuna makubaliano fulani ambayo watu wako asilimia kubwa ya kukubaliana, yani kupata mwafaka mzuri.
Kwa kiuhalisia, kilichopo ni mchezaji na klabu kana kwamba makubaliano yako vizuri, wamekubaliana.
Ya. Mchezaji na klabu, klabu na klabu.
Na hata klabu na klabu zishakubaliana tayari.
Kama kuna mazungumzo yanaenda vizuri hivi. Kwa hiyo linaweza lolote likatokezea wakati huu wa karibuni hapa siku mbili tatu hizi. Yani watu nafikiria wakae tayari tayari tu, lakini kuna jambo linaweza likatokezea. Lakini totally binafsi niseme ukweli sijaongea naye.
Okay,
Lakini nimeongea na mtu wa karibu ambaye ndo amenipa hizo habari.
Na hata hii leo Young Africans wengi wametaraji kuona kwamba huenda mchezaji ambaye angetambulishwa leo angepewa namba 6, lakini namba 6 hajapewa mtu mpaka hivi sasa.
Okay. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mwenyewe mchezaji ameonekana kuridhishwa kurudi kwenye klabu yake ya zamani.
Hana tatizo mbona. Unajua wachezaji hawana, hasa wachezaji ambao wanachipukia, lakini sasa hivi tayari kashakuwa mtu mzima ambaye anajielewa zaidi. Kwa hiyo nafikiria wanakuwa kuna vipindi vile vya mpito, kwa sababu wachezaji wakubwa tunaona kwa mfano kama akina Chama yuko huku kesho yuko huku, lakini anarudi kule kule na anapokelewa vizuri na anafanya vizuri pia. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida kwa wachezaji wa mpira.
Na bila shaka usajili wake ni usajili ambao utavunja rekodi kuhusiana na gharama.
Of course, wakati umeshaona kwamba labda klabu na klabu zimekubaliana na mchezaji naye ameridhia, basi tayari watu tayari wamedhamiria. Watu wamedhamiria. We chukua hilo, kuna jambo litafanyika ni siku mbili hizi hizi.
Yaani ndani ya siku mbili hizi kuna jambo litafanyika.
Siku mbili hizi hizi kuna jambo litamalizika.
Du? Hilo linawezekana kweli kiongozi?
Hakuna kitu kinawezekana kwenye hii dunia. Ni maamuzi tu.
Okay. Ukiwa ni kiongozi mkubwa kwenye klabu ya JKU hapo Zanzibar, kwa haya ambayo yanafanyika kwa wachezaji wa Zanzibar ambao wamewahi kuhudumu kwenye klabu yako, unajisikiaje kwa hili?
Unajua binafsi sisi, ukiondoa mimi kama ni kiongozi mkubwa katika timu ya JKU, lakini binafsi hata mkuu wetu wa JKU, na kusudia mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, yeye mara nyingi hupenda vijana wapate mafanikio, lakini pia hapendi migogoro. Na mara nyingi Fei anapokuwa anaingia katika migogoro, basi binafsi hata ukionana naye siku yoyote Fei atakwambia mimi nakuwa naenda kuonana na mkuu wa JKU, wanaekana sawa, anafahamishwa, anapewa ushauri na mambo yanaendelea.
Kwa kiuhalisia
Binafsi sisi tunakuwa hatupendi migogoro, lakini tunapenda vijana wetu wapate mafanikio, lakini waendelee kufanya vizuri yani.
Kwa kiuhalisia bado mnaendelea kumjenga Feisal ingawa kwamba hahudumu kwenye klabu hiyo.
Hahudumu katika klabu yetu, ingawa akipata muda wa mapumziko kidogo anakuja kupasha pasha mazoezini, lakini pia katika mambo ya ushauri tunajitahidi kumsaidia kwa sababu hakuna mkamilifu. Inawezekana analiona yeye ndilo, lakini likawa silo pia.
Ni mchezaji ambaye amekulia kwenye klabu yenu hiyo ya JKU, lakini klabu hiyo bila shaka Haitonufaika na mauzo ya mchezaji kule ambapo anapoondoka. Mnajisikiaje kwenu?
Unajua kikawaida ni kweli hicho unachokisema, kwa sababu kwa mujibu wa mauzo yake ambayo yamefanyika hapo awali hakukuwa na hivyo vipengele, lakini binafsi yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe ana imani sana na JKU na muda mwingi anakuwa anatoa msaada katika timu ya JKU, aidha kwa timu nzima au mchezaji mmoja mmoja.
Amekuwa akitoa msaada,
Anatoa sana msaada wa mtu binafsi au kwa ujumla, tusimtoe shukrani. Lakini pia kwa mawazo, hususan wale vijana ambao wanatoka Zanzibar wanakuja bara kucheza katika timu za bara, hususan hizi timu kubwa hizi, mara nyingi huwa anawapa ushauri mzuri na waweze kufanikiwa.
kwa kiuhalisia kwamba ni mchezaji kwamba hakuwaacha hivi hivi ama hawaachi hivi hivi,
Hapana, kwa Feisal katika mchezaji namba moja ambaye anaithamini sana JKU mpaka sasa hivi.
lakini mnajutia pia kutopata stahiki kuhusiana na mauzo yake.
Unajua totally hakuna mtu asojutia na tukiri kwamba lilifanyika kosa, na hata kama yeye mwenyewe anasaidia, lakini kwa mujibu wa sasa hivi mpira uko sana kibiashara, basi ingekuwa vizuri lingefanyika hilo, maanake tungekuwa tunanufaika kwa uhakika, sio kwa hisani.
Lakini kwa wachezaji hawa wa sasa ambao mmewauza, mmeweka kipengele hicho cha kufaidika pia.
Yani wachezaji hawa akitoka timu A kwenda timu B akiuzwa, aidha yupo kwenye mkataba au akimalizika mkataba, basi tunanufaika.
Okay. Basi mimi ni kushukuru katibu kwa hiki ambacho umenieleza, na tusubiri hili ambalo bila shaka umezungumza kwamba huenda ndani ya siku 3 likatokea jambo.
Ndio.
Tusubiri na kuona.
Yani we tumuombe Mungu tu, lakini jambo litafanyika inshallah kwa uwezo wa Mungu, na halitofanyika kichuki, litafanyika katika njia ambazo za amani kabisa.
Kwa kiuhalisia watu wake wa karibu wameshawaambia hilo.
Ndio.
Basi nikushukuru sana kiongozi.
Asante sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.